Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuvuruga utamu wa tamasha. So tukasema hivyo.
Yeah.
Maana watu wanatoka pale nusu nusu, kuvuruga utamu wa tamasha kwa kipigo cha bao 1-0. Lakini hayo ni matokeo ya mchezo, lakini tunaweza tukasema mchezo wenyewe umejenga tija gani kwa pande zote mbili? Sababu naamini kuna ambacho Mazembe wamekipata na naamini kuna ambacho Simba wamekipata.
Yeah, moja kati ya mechi bora kuishuhudia ya kirafiki kwa siku za hivi karibuni, Alex Lwambano, kwa namna ambavyo Simba wamecheza na Tout Puissant Mazembe Englebert wamecheza. Kwanza nilianza kuwasikiliza walimu wote wawili baada ya mchezo. Mwalimu Didier Gomes da Rosa, moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kwenye post match conference, anasema kwamba walitengeneza nafasi nyingi sana. Yeye anadai kwamba eneo la ushambuliaji ni sehemu ambayo walishindwa kutumia zile nafasi ambazo wao wameweza kuzitengeneza. Na alipoulizwa kuhusu role ya Rally Bwalya kwenye kikosi cha Simba kwa hivi sasa, kwa sababu kuondoka kwa Clatous Chota Chama ambaye sehemu ilikuwa ni sehemu ya upishi wa klabu ya Simba, watu wengi walikuwa wanahitaji kujua sehemu gani kwenye kikosi ambayo wanaita creative hub, nani ambaye atakuwa mchezeshaji wa timu ambaye atakuwa na ufuma mchezo wa Simba. Mwalimu akasema Rally ni moja kati ya mchezaji muhimu kwenye mfumo wake hivi sasa, na alimpa nafasi ya kucheza between lines, yani kwenye mistari ya TP Mazembe kuifanya timu ya Simba iweze kutembea, which ambacho mwalimu anadai amejaribu kukifanya kwa asilimia kadhaa, lakini bado kuna vitu ambavyo yeye binafsi anamdemand. Kwa namna ambavyo Rally amecheza, moja kati ya kitu ambacho mwalimu anaweza akakizungumzia ni namna ambavyo alikuwa kuna muda alikuwa anachukua mpira na alikuwa anafanya dribbling, kwa maana kwamba anatani kulitazama lango la Simba wakati timu iko mbele na inatembea, anatani kulitazama lango.
Kwa back pass nyingi, yani pasi za nyuma.
Yes, back, no, sio, of course sio back pass, lakini anadai kwamba kwenye kuifanya timu itembee, sababu timu ishafungua. Alafu kuna muda Rally ni mchezaji ambaye anapenda kuuchezea mpira, kutafuta nafasi na kuachia mpira. Sasa kuna muda akawa ana mpira, anahitaji kuitafuta nafasi, lakini utafutaji wake wa nafasi sio kwa kwenda mbele, bali kupiga chenga kwanza kwa kurudi nyuma, kisha turn na kutazama mchezo mzima. Ndio kitu ambacho mwalimu anadai alihitaji Rally a scan between lines. Ndio kitu pekee ambacho anadai hajakitimiza kwa 100%, lakini all in all kuna vitu ambavyo amevifanya. Nikamsikiliza mwalimu wa TP Mazembe, yeye akasema wazi kwamba unajua Wafaransa kuna kitu alisema le match difficile, approach ya Mazembe ilikuwa le match difficile, kwamba lazima mechi iwe ngumu kupitia physique. Yeye anasema alihitaji kuwin mipira, alikuwa anahitaji TP Mazembe icheze kwa kutumia nguvu. Na kama ulikuwa unaona Lwambano, walikuwa Mazembe wako vizuri sana kwenye physique. Wanafika, wanagongana, wanachukua mpira, wanaondoka. Ndio namna ambavyo mwalimu alikuwa anahitaji kucheza, kwa sababu anadai kwamba kuna baadhi ya vitu vimebadilika ndani ya TP Mazembe. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni energy, yani timu lazima iwe na energy, iwe na nguvu, wachezaji wote waoneshe kitu.
Iwe na nguvu.
Hichi ndicho ambacho nimekipata kutoka kwa walimu. Lakini kwa klabu ya soka ya Simba Lwambano, hii ni mechi ambayo wao walikuwa wanahitaji kuicheza. Kwa maana ya kwamba unahitaji kupata kipimo kama hiki kuelekea kwenye ngao, lakini pia kuelekea msimu wa kimashindano ndani na nje ya nchi, kwa sababu hata TP pia wameupa uzito mchezo wa leo, na ndio maana na wao pia wamekuja na kikosi chote na hakukuwa na sababu nyingi Lwambano kwamba bana kila mtu acheze. No, walimu ilikuwa kama yani unaweza
Hii ni mechi ilikuwa ya kazi maalum hasa kuelekea kwenye mechi zao za kimataifa nafikiri.
naam. Yani ukiangalia kwa haraka Lwambano unaweza ukasema hii ni CAF Champions League, kwa sababu walimu wote dakika 45 za kwanza hawakufanya sababu. Kipindi cha pili walimu walikuwa wanatoa mtu kwa kuingiza mtu ambaye anakuja kuleta kitu cha ziada. Nimewatazama Simba, kuna mchezaji yule Saido Kanut, kiungo, alikuwa katika eneo la kiungo. Moja kati ya kitu ambacho Simba walikuwa wanakikosa kwa misimu kadhaa ni kuwa na box to box midfielder, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, lakini pia mwenye uwezo mzuri sana wa kupiga pass na kumuona kwenye box lako na box la mpinzani. Ndio kitu ambacho Saido Kanute amekuwa nacho.
Tofauti na kwamba walikuwa na box to box kama Mzamiru. Mzamiru ni pitbull, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini alikuwa anakosa jicho la pass na kuifanya timu itembee. Tadeo ni sitting midfielder, kiungo ambaye anapenda kukaa katika eneo lake kucheza na timu iondoke. Jonas amekuwa hana na misimu mizuri kwa hivi karibuni. Kwa hiyo Kanut nimemwona ni moja kati ya viungo ambao wanaweza wakaifanya Simba icheze kwa staili ambayo mwalimu anahitaji. Kitu pekee ambacho kilikosekana nafikiri ni katika eneo la strikers ambalo pia mwalimu amelizungumza kwenye kutumia nafasi ambazo zimeachwa wazi. Simba wakati anacheza kipindi cha kwanza alikuwa na Dennis Kibu, I mean Kibu Dennis, alikuwa na Mugalu, alikuwa na Bernard Morrison. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Bernard Morrison, Mugalu na Kibu ni kama kulikuwa hakuna natural striker kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa sababu Kibu ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Bernard alikuwa anatokea kama wing na Mugalu alikuwa anatokea kama wing. Na kuna wakati wana interchange wanapishana katikati. Mwalimu alikuwa anajaribu idea ya false nine. Kwa nini mwalimu alikuwa anajaribu idea ya kuwa na false nine? Kwa sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo ina utajiri mkubwa sana wa viungo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuona kwa namna gani ambavyo Simba ikitokea wanacheza bila natural, yani clinical finisher, itacheza vipi timu. Nafikiri wamecheza vizuri sana, lakini changamoto ilikuwa ni moja kwamba TP walichokijaribu Simba wangejaribu na timu ambayo sio TP Mazembe wangepata kitu, lakini unapojaribu dhidi ya TP Mazembe, TP wana kitu kikubwa sana. Kwanza uwezo wa mchezaji tu kumsoma, kwa sababu unapocheza interchanging pattern, watu watatu wanabadilishana, unahitaji mabeki wa Mazembe wafanye vitu vitatu na vyote wamevifanya. Kuna kitu kinaitwa man to man supervision, mtu na mtu Mazembe wanacheza. Ile zonal marking, kucheza kwa eneo, Mazembe wanacheza. Umeona combined marking, yani uichukue man to man, uichukue na zonal, Mazembe yote wakawa wanaicheza. Kwa hiyo Simba walijaribu approach ngumu dhidi ya timu ngumu
Ya ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa.
wenye uwezo huo wa kucheza ambavyo wewe unavyotaka kucheza. Na kama ulitazama vizuri, kuna mtu anaitwa Semanga Soze katika eneo la midfield la TP Mazembe. Alikuwa anaifanya kwanza timu icheze kwa anavyotaka, kwa sababu Simba walikuwa wanataka mchezo wa akili wa kuziona nafasi, pocket of spaces na kuifanya timu itembee. Ni viungo wa TP ambao waliusoma mchezo wa Simba na wakacheza katika ile class. Kipindi cha pili mchezo ulibadilika. Mazembe walionyesha kitu na Simba walionyesha kitu. Bao walilolifunga TP Mazembe, mimi binafsi lawama zangu ni kwa Erasto Edward Nyoni Lwambano. Ni goli ambalo ni la pili nalishuhudia, ni la pili ama la tatu kwa staili ile ile ambayo Erasto Edward Nyoni akiwa anahusika. Game mbili za Taifa Stars, ilikuwa Congo, lakini pia game ya Stars dhidi ya Madagascar ni yule yule Erasto Nyoni kwenye kucheza aerial balls. Ni sehemu ambayo Simba bado inapata wakati mgumu sana. Goli lililofungwa leo na TP ni aina mabao ambayo Kaizer Chiefs aliyafunga dhidi ya Simba. AS Vita waliyafunga dhidi ya Simba. Wana wachezaji warefu lakini bado wana shida ya kuicheza mipira ya juu.
Ya juu.
Na ndio maana kama unatazama TikTok ya Jean Baleke ameruka katika eneo la Erasto Edward Nyoni, kwa maana ya kwamba Erasto akuruka vizuri kuhakikisha kwamba ana clear mpira wa juu. Mazembe walitumia kwanza walikuwa na physique kubwa, namna ambavyo mchezaji aliforce katikati ya wachezaji watatu wa Simba, energy level ambayo tumeizungumza Lemesh Divishel, lakini pia cross ambayo mchezaji wa TP Mazembe ameipiga kwa kumtafuta Jean Baleke. Kwa nafikiri kuna vitu vichache sana ambavyo Simba wanabidi wavifanyie mazoezi. Ugonjwa wa aerial balls, mipira ya juu unaendelea kuwatesa na leo umejirudia, lakini pia wanatengeneza katika eneo tu la ushambuliaji, nafikiri wanabidi kuongeza kitu tu cha ziada. Watu wasisahau kwamba wanacheza na TP ambayo iko 10 bora Afrika, moja kati ya timu bora kwenye power rankings. Alafu pia watu walikuwa wanazungumza Lwambano, kama wanakumbuka, nasema TP Mazembe imeisha, Simba amejitafutia mechi nyepesi, lakini umeona namna ambavyo TP wamecheza.
Nyepesi.
Walikuwa na watu wanasema Mazembe imeisha, lakini walibadili tu strategy yao katika eneo la usajili. Nadhani Moise Katumbi alikuja na kitu kinaitwa principle of percentage resale, akawa anauza wachezaji wengi bora kina Mesha Kelia, lakini sasa kuwauza wachezaji bora ikawa bado haitoshi, bado akawa anaenda kununua wachezaji bora kwenye timu zingine bora kwa nchi ya Kongo. Ukimtazama Zemanga Soze ametoka AS Vita, Associated de Vita Clay yuko pale, msimu uliopita alikuwa Vita.
Ametoka AS Vita amekuja ameenda TP Mazembe.
Zemanga Sose yuko pale kutokea AS Vita.
Kwa hiyo AS Vita iko siku nyanga nyanga hiyo imeshamaliza.
Watu wamenunua sana pale kama duka. Na ukitazama pia mkongwe Rainford Kalaba Luambano, nakumbuka 2010 TP Mazembe anatoa ubingwa Afrika.
Wale wakali.
Yuko Rainford Kalaba.